Alafu watu wanakuweka kwenye kundi la wanafiki. Inatufanya sisi tusiamini kama wewe huko ndani ulikuwa unanyanyasika. Kwa sababu muda wote si ulikuwa umekaa kimya.
Sasa angesema angetolewa muda huo huo.
Ah ah. Tumesema pamoja.
Kuto kuvumilia majanga. Alafu mtu akaamua kupiga chini, maana yake si ndio amekutoa kwenye majanga? Si ndio kakuepusha yale ambayo ulikuwa unataka?
Ndio maana akasema alhamdulillah.
Nisikilize. Huyu inawezekana kaondoka labda tamu yake, alhamdulillah, pengine kashamaliza mkataba.
Na mkataba kweli kamaliza ndio.
Sasa maana yake si angempiga chini kabla mkataba? Maana yake hayo majanga si ndio angeepuka muda mrefu mapema tu kabla.
Sasa ungempiga chini kabla ya mkataba kuisha, it means hapo yule ambaye alikupa huo mkataba anatakiwa kulipa wewe, kwa sababu kwenye mikataba mimi ninaamini kwamba ananufaika yeye msanii.
Ananufaika nani sasa? Umeona sasa? Sasa si ndio nzuri kwangu. Ningelopoka ninayofanyiwa, angenipiga chini, maana yake automatically kavunja mkataba.
Mkataba.
Yeye anatakiwa afanye nini? Anilipe. Siwezi kudaiwa bii tena hapo. Bii itatoka kwake bosi.
Mambo ya bitu.
Bii itatoka kwa bosi. Si ndio aliyekavunja mkataba huo? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Maana yake ni kwamba ingekuwa ina neema kwake. Kwa nini hakutaka bii huyu? Kama mkataba ungevunjwa.
Aliyekavunja mkataba huo.
Aliyevunja mkataba si bosi huyo? Ndio aliyekatakiwa kutoa bii hiyo. Kwa hiyo ukiwa kwenye lebo wewe unanyanyasika,
Endelea kuongea hivyo hivyo.
Nyamaza.
nyanyasika unavyoweza.
Endelea kuongea hivyo hivyo.
Kama ulivyokaamua kukaa kimya, piga kimya hivyo hivyo. Hata kama ukatoka. Lakini umepiga kimya, ulivyokatoka ndio kaanza fadhali, alhamdulillah, angilini huo yule ndio ungekufa kweli.
Bado utuambie kuna siku utakuja kutuambia.
Alafu sasa ndio tujuli.
Prize kwa ndoa basi.
Vyovyote. Lakini tunavyojua sasa hivi ilikuwa ni kazi ile.
Hivi ngoja kwanza. Hivi Mbosso kaoa?
Kama nani?
Kama nani?
Hivi Yami kaolewa?
Kaolewa na nani?
Sasa kama hayo yapo nyinyi yanawakwaza wapi kwa mfano?
Yanahusu nini?
Kaoba tafadhali.
Alivyouliza.
Umetuuliza taratibu.
Anataka kutupata kichwani.
Umetuuliza taratibu tumekujibu. Unataka kutupata kichwani au?
Nilikuwa naivutia kasi. Unaona bwana? Yaani hata hao wawili wakiwa kwenye hilo jambo sio kazi yenu. Haiwahusu kwa sababu hayo ni maisha yao. Na hao yani ikiwa wako kwenye huo uhusiano, Mbosso hajamkosea mkewe kwa sababu hana mke.
Kwa kweli.
Yami hajamkosea mumewe kwa sababu hana mume.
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 Na nyinyi sio baba wazazi, sio wako, sio nini, kaeni kimya.
Fungeni mdomo.
Fungeni mdomo. Lakini mpaka sasa hivi ambacho mimi akili yangu inaamini ile ilikuwa kazi. Kama mengine yamo yataendelea kuwemo kwa utaratibu wao wenyewe ambao wamejiwekea. Manake unajua kuna watu wakiwaga na vibando vyao pengine vile vya ofa au vya kuchukua chukua pointi vile na kubadilisha kwa namna gani vipi, wanakuwaga na shida. Vya kuchota huku kugeuza pointi kwa namna gani vipi, wanakuwaga na shida, huwa wanawahi visije vikachukuliwa kabla yeye hajamaliza ya kwake.
Kumbe waka vinachukuliwa vile.
Kuna vingine vina muda, kuna vingine ndio bila ukomo.
Mimi ninavyo vingi, nivigeuze.
Umeelewa vizuri? Sasa ilivyo ni kwamba wewe uliokuwa kwenye lebo sasa hivi, kwa sababu sio huyu tu, washapita wengi, washasema wengi kwenye hizo lebo, na sio haitakuwa mwisho. Yaani aka katabia kataendelea kuwepo. Unanielewa vizuri? Kimsingi tu ni kwamba ukiwa kwenye lebo, nyanyasika unavyonyanyasika, maadamu umeamua kupiga kimya ukiwa ndani ya lebo, piga kimya hata ukitoka.
Safi sana. Good.
Matovovo sana.
Watu vo vo vo.
Umeelewa vizuri? Msifanye watu kama mazwazwa, kwa sababu linatokea hili muda mfupi, linatokea hili. Hata kama haya na ukweli kwa dunia ilivyo, mtatufanya tuamini kwamba nyinyi kuna kitu muda si mrefu kinatoka.
Mnakitengeneza.
Na ndio dunia yenu kuanzisha eka eka kwa nani, kuwafanya watu wakae magharibi ya roho, alafu kesho na kesho kutwa kitu kinatoka. Huyu Yami kwa muda wote ambao amekuwa kwenye hiyo lebo, hakuna siku tumesikia Yami akisema siku kuna nini kuna ni sawa, labda alikuwa anatunza siri, lakini kuna namna ambavyo watu tungejua tu kwamba kule ndani hakukaliki.
Hakuna usalama.
Ametunza siri.
Sawa, inawezekana kweli alikuwa anatunza siri, angeendelea kutunza siri mpaka alivyotoka hivi,
Asingeongea.
asingeongea wala hizo alhamdulillah zisingekuwepo.
Angeniua yule. Kwa kweli.
Kama aliamua kukaa kimya katika hizo situation ambazo alikuwa anapitia huko mpaka alivyotoka kwenye lebo, alipaswa kuendelea kukaa kimya.
Hivyo hivyo watu wangeamini kwamba kule katoka labda sasa hivi ameshakuwa anataka kutengeneza na yeye lebo yake, umalkia wake.
Sawa sawa.
Lakini kutoka kusema afadhali nimetoka maana sisi nilikuwa na nini na nini na nini, hiyo ni unafiki wa hali ya juu.
Ushamba huo. Asante. Angeniua yule.
Na hizi ni tabia za wasanii wengi ambao walikuwa kwenye lebo, akishatoka ndo anaanza kusema ndani kule kulikuwa hivi, kulikuwa hivi, kulikuwa hivi. Wakati muda wote hizo hivi zinaendelea hakuwahi kusema.
Hakuwahi kusema vile.
Sisi tunaelewana mpaka hapo? Yaani kuna namna wakati mwingine wa kutumia vibaya tu hii mitandao
Mapema. Au kupata trending.
kupata trending, kwa sababu huna tofauti na yule ambaye mtu baada ya kuachwa ndo anasema mume mwenyewe nilikuwa namstiri tu.
Alafu najua Yami na Mbosso wote wametoka eh? Na Yami na Mbosso watu walikuwa wanawazungumzia
Sijaona. Kwa sababu alisema Mungu amenitoa kwenye situation ambayo siwezi kuelezea. Maybe kwenye maisha yake kuna kitu alikuwa anapitia, kitu ambacho yani wenyewe hatujui. Kuna watu wanapitia mengi, sio kwamba kwa sababu anapitia, sio kila anaipitia vitu kama wasanii wanapitia kulingana na kazi zao. Pengine alikumbwa na maradhi, pengine alikumbwa na matatizo ambayo hata yeye mwenyewe ndo akasema kuyaelezea ndo hawezi. Mimi mpaka hapa kwenye hii post siwezi kujaji kwamba Yami amekusudia ni yale ambayo alikuwa anapitia kwenye lebo au ni vitu ambavyo alikuwa anapitia kwenye maisha yake. Watu tupunguze kujaji. Kuna watu wengine labda pia wameposti kutafuta attention nao. Wasanii tunawajua. Yami toka ametoka kwenye lebo hatujaona kazi zake, pengine anajiandaa na hizo kazi. Jana tu tumetoka kuona posti ya Mama Naye
ameibiwa pete.
ameibiwa pete.
Ha!
Jana hiyo hiyo na yeye anasema kwamba kwenye situation, it means kwamba pengine kuna kitu labda kinapikwa. Wasanii hawa hawashindi.
Lakini ameachana na uongozi.
Ameachana na uongozi ndio, lakini kwenye ile posti pia kuna watu bado, kuna baadhi ya comments zilikuwa zinamuongelea yeye. Sababu niliona kwenye ile posti ya Nandy aliyosema kwamba anatafuta pete, kuna mtu alisema usije ukasema kwamba yani alivyoondoka kaondoka na mabegi yake kaondoka nayo.
Umeibiwa.
Unajua watu wa Tanzania na matani wame
Wakati skula anamsimamia Jux alikuwa na pete zake za
Kwani pete zilizopotea ni pete gani?
za ndoa
ndoa.
Sasa pete za ndoa zinakuwa vidoleni eh?
poteaje?
Maana mimi kidogo kipande mimi mshamba.
Eti jamani. Yani
Si zinakuwa vidoleni muda wote, maana mtu anaoga nazo, si ndio?
Washamba sote ndio
Kupotea hizo kupotea potea aje? Alafu leo tunasikia mtu kaondoka, alhamdulillah angeniua.
Angeniwa yule.
Ah jamani, kuna mahali
Baridi fuleshi.
baridi barafu. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Kama hayo matatizo yote alikuwa anawashirikisha watu kupitia mitandao, na watu pengine walikuwa wanamshauri kupitia mitandao, watu walikuwa wanamuonea huruma kupitia mitandao, kama tayari ameshalivua na limeshamvuka, ameshalitua na limetuka, basi ana haki ya kushukuru huko huko, ya kusema alhamdulillah angeniua yule huko huko.
Kwa kweli.
Umeelewa vizuri? Lakini kama matatizo yako ulikuwa unapambana nayo katika staili nyingine, njia bora ya kushukuru ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Katoe sadaka huko kimya kimya. Kama limeshakuvuka, alhamdulillah hajakuua yule, kamshukuru Mungu huko, katoe sadaka kimya kimya. Kimya kimya kama mkinda Buguruni.
kabisa.
Watu wanaona sasa hivi kidogo unanawiri, kwa maana sasa manake roho yako ina nafasi sasa hivi. Moyo unachanua, unastawi. Yaani manake yale majanga yashakuondokea. Watu waone hivyo. Hukuwahi kuwashirikisha, hawakuwahi kukuona kama una changamoto zozote. Kurupu alhamdulillah angeniua yule kwenye mitandao ya kijamii. Watu tutajiuliza. Sio, umeelewa vizuri? Watu tutajiuliza. Lakini kimsingi bado kwenye turudi kwenye uhalisia, walio wengi hawa manyota kubwa mara nyingi mitandao ndo maisha yao, ndo sehemu yao kupatia ulaji. Simtamfollow nyinyi Aziza, simtagonga like nyinyi,
Kabisa.
simtashare,
Muhimu.
mtakomenti. Kwa manake naye maisha mengine kwenye mitandao pia yanafanya nini? Yanaendelea. Anataka kuchangamsha akaunti yake, anataka kuendelea, anataka kuendelea kuongeza hela.
Imepoa.
Ndio maisha yao hawa manyota wakubwa. Lakini kama hatukuwa namna gani vipi huko, hata likikutua usishirikishe tu hivyo hivyo kimya kimya.
Kimsingi iko hivyo. Haiwezekani wewe mwanzo mpaka mwisho kurupu, jamani alhamdulillah. Kwa lipi? Mbona hatujui?
Alhamdulillah.
Kwa lipi?
Angeniua yule.
Angeniua yu mtu.
Umza inaonekana maybe Yami pamoja na Nandy kuna kitu anakuja kufanya. Kwa sababu Yami
Na inawezekana pia huyu Yami pengine azungumziwe, afadhali angeni wewe, pengine sio lebo. Pengine swala la mahusiano vile vile.
Umeona eh?
Kuna mtu niliona ameandikaje?
Kuna ukakafu sijui.
Sasa sisi tupo Njombe huko milioni 10 tutaipataje?
Sijakuelewa.
Kuna mtu amecomment akasema yeye yuko Njombe.
Si unakuja?
Atawezaje kuitafuta hiyo pesa apate milioni 10?
Pengine alivyokuja kufanya show huko
Alitupa namna gani?
nani huko. Kwa hiyo mnaweza mkaiona nyinyi watu wa Njombe milioni 10 zipatikane Dar es Salaam.
Kabisa. Kwa hiyo kile ambacho alichokiandika Yami bado hakijaeleweka ni nini hasa analenga. Lakini kuna watu washahukumu, wanasema kuhusiana na swala zima la lebo.
Ila watu msihukumu.
Wanasema Yami alivyotoka pale katoka kweli kiustaarabu, hata mimi niliona. Na wote tuliona hapa jamani.
Wote tuliona.
Mikataba imeletwa, amesaini, amepewa blessing na hata Nandy alimwandika Yami akamwambia nakutakia maisha mema mwanamuziki. Akamwandika Yami na mpaka amemuita mwanamuziki kwa sababu anaona ana kitu ndani yake. Hauwezi ukaitwa mwanamuziki bila kuwa wewe una zile ala za muziki ziko kichwani. Mpaka akampa hizo blessing na nini. Kwa hiyo tusitengeneze utata ambao wao wenyewe watashindwa kujiweka wapi. Kwa sababu Nandy ameondoka kwa heri. I mean Nandy amemuondosha Yami kwa heri. Mkataba umeisha, tumesainishana, tumeondoka. Mpaka kampa blessing zote kaondoka. Na siku ya birthday pia alimuishi. Kwa hivyo basi yale maneno ya kuanza kumchonganisha Nandy na Yami, jamani tuache.
Acheni.
Oh mara kaiba pete, oh mara kafukuzwa, oh tuache. Kilichokuwa nyuma ya carpet bado sisi hatukifahamu. Mimi leo nilikuwa nafanya jitihada za kumtafuta meneja wa Yami. Bahati mbaya hajapatikana, yani hapatikani kabisa. Nimemrudia mara 10 kidogo.
Mambo ni mengi.
Ehe, hapatikani. Na hata yeye mwenyewe pia anaona ile pressure ya waandishi, ndio maana muda mwingine anaamua bora kuzima simu apumzishe fuvu. Lakini jingine hili ni jambo tu Nandy analifinya finya.
Jambo liko njiani.
Milioni 10
Inawezekana hata hakuna hiyo pete kupotea, hata hakuna nini hivi. Wewe ipotee pete umwambie mtu utoe milioni 10. Umpe mtu milioni 10 kama sio uongo kitu gani? Au unataka kutudhihirishia kwamba wewe una hela sana?
Ana hela sana.
Kama una hela sana ukasaidia watoto wenye uhitaji huko. Unakuja kutuambia sisi tunampa mtu akachonge pete nyingine tu ina ukumbusho.
Kama vipi nini ya milioni 10 akachonge pete nyingine.
Sijui nini nini ina ukumbusho, alafu unapoweka ukumbuki.
Ukumbusho huo kauchonge kwenye pete hiyo nyingine.
Ukumbusho huo ambaye yeye anasema pete na ukumbusho, ndio maana anampa mtu milioni 10. Alivyoivua hakujua kama ina ukumbusho hiyo pete.
Ina ukumbusho.
Hakujua. Asituletee mambo ambayo watu tushachanganikiwa hapa. Mrs Nasibu kasha posti Mrs Nasibu huko, sisi tunataka tuone vitu vya ndoa hapa. Yes, tuvurugie habari kama mimi nilivyozivuruga. Tu wanamwambia Yami kaiba pete za Nandy. Hivi kweli jamani, Yami wa kuiba pete za Nandy?
Anazipata wapi?
Anazipata wapi? Mimi nimeona kuna comment watu wanamwambia oh, Yami kaiba pete za Nandy, sijui nini.
zipo kidoleni.
Huyo Nandy kwenye hiyo harusi sijui shughuli sijui nini sijui party ya Juma Jux, zile pete alikuwa nazo kwenye vidole. Alikuwa kavaa, zipo zimeibiwa jana, zimeibiwa juzi, au alipewa bandia original ziliibiwa.
Zimeibiwa jana au baada shughuli.
Jamani nyie watu mnaoandika hizo comment, Yami kaiba pete za Nandy, Yami kaiba pete, muache mukome. Kuna muda mkichukuliwa sheria ninyi kinawarudia. Nandy toka atangaze pete. Kwanza Nandy inabidi aseme pete hizo kaziacha wapi.
Kacha wapi?
Yaani pete zivaliwa kwenye kidole, tena kidole hiki cha ndoa kabisa. Alafu sema umepoteza, jamani.
Inavuliwaje?
Inavuliwaje hiyo pete? Hem, tuambie inavuliwaje na imevuliwa wapi?
Na tafsiri ya pete ya ndoa kupotea ni yaani tafsiri yake ni usaliti.
Ni shughuli nyingine. Ni usaliti. Yaani Nandy kamsaliti mumewe sijui wapi kavua pete. Kwa sababu kama pete imepotea ni lazima ipotee ndani kwake, kwa sababu ndani kwake si ndio ambapo imevuliwa hiyo pete?
Alimo kaiweka umo.
Ndio. Ndani kwake ndio pete imevuliwa na ndani kwake ndio imepotea. Je, kuna sehemu alivua tofauti ndani kwake?
Na kama imepotelea ndani kwake basi kaibiwa na mumewe
Usaliti huo. Au kaibiwa na nani?
na house girl.
Yeah.
Kanyasika hana jema hata moja binti huyu. Aliyeka kufanyia mpaka pete zake zinapotea.
Yaani mzo binti yo umenikumbusha mbali.
Huyu binti ulivyokaa kwenye lebo yake huko hana jema hata moja aliyeka kufanyia mpaka pete zinafanya kupotea.
Kuna kaboba. Mimi nachojaribu kusema kwamba sasa hivi ni mapema sana kujaji. Iko ambacho Yami anasema alipitia. Kwa sababu mpaka sasa yeye mwenyewe hajaweka wazi ni kitu gani ambacho yeye alikuwa anapitia.
Kipi?
Kwa sababu katika maelezo yake hakutaja lebo, hakutaja vitu ambavyo alikuwa anapitia kwenye kazi yake, wala hakutaja kitu chochote ambacho alikuwa anapitia yeye kwenye maisha yake.
Yeye amesema tu nimetoka kwenye situation ambayo
Kuna kwenye vitu ambayo hawezi hata kuelezea.
pengine labda mpenzi.
Situation pengine ya mpenzi, situation pengine mambo ya familia, wengine tunapitia situation za maradhi, wengine tunapitia situation za
Za kiuchumi.
kichwa nakwambia iko kinawaka moto.
Kwa hiyo sasa tusiende moja kwa moja tu kwenye lebo.
Mtu akipona tusende moja kwa moja kwenye tusiwe wepesi wa kujaji jamani.
Sasa na wale wanaomwambia Yami, jamani ngoja tu, wanamwambia Yami kaiba pete za Nandy.
Watu
Hivi kweli jamani, Yami wa kuiba pete za Nandy?
Anazipata wapi?
Anazipata wapi? Mimi nimeona kuna comment watu wanamwambia oh, Yami kaiba pete za Nandy, sijui nini.
zipo kidoleni
Huyo Nandy kwenye hiyo harusi sijui shughuli sijui nini sijui party ya Juma Jux, zile pete alikuwa nazo kwenye vidole. Alikuwa kavaa, zipo zimeibiwa jana, zimeibiwa juzi, au alipewa bandia original ziliibiwa.
Zimeibiwa jana au baada shughuli.
Jamani nyie watu mnaoandika hizo comment, Yami kaiba pete za Nandy, Yami kaiba pete, muache mukome. Kuna muda mkichukuliwa sheria ninyi kinawarudia. Nandy toka atangaze pete. Kwanza Nandy inabidi aseme pete hizo kaziacha wapi. Yaani pete zivaliwa kwenye kidole, tena kidole hiki cha ndoa kabisa.
Kacha wapi?
Alafu sema umepoteza, jamani.
Inavuliwaje?
Inavuliwaje hiyo pete? Hem, tuambie inavuliwaje na imevuliwa wapi?
Na tafsiri ya pete ya ndoa kupotea ni yaani tafsiri yake ni usaliti.
Ni shughuli nyingine. Ni usaliti. Yaani Nandy kamsaliti mumewe sijui wapi kavua pete. Kwa sababu kama pete imepotea ni lazima ipotee ndani kwake, kwa sababu ndani kwake si ndio ambapo imevuliwa hiyo pete?
ndio
Alimkaiweka humo.
Ndani kwake ndio pete imevuliwa na ndani kwake ndio imepotea. Je, kuna sehemu alivua tofauti ndani kwake usaliti
Na kama imepotelea ndani kwake basi kaibiwa na mumewe
au kaibiwa na nani?
na house girl.
Yeah. Hili ni jambo tu Nandy analifinya finya.
Jambo liko njiani.
milioni 10.
Inawezekana hata hakuna hiyo pete kupotea, hata hakuna nini. Hivi wewe ipotee pete umwambie mtu utoe milioni 10? Umpe mtu milioni 10 kama sio uongo kitu gani? Au unataka kutudhihirishia kwamba wewe una hela sana?
Ana hela sana.
Kama una hela sana ukasaidia watoto wenye uhitaji huko. Unakuja kutuambia sisi tunampa mtu akachonge pete nyingine tu ina ukumbusho.
Kama vipi nini ya milioni 10 akachonge pete nyingine.
Sijui nini nini ina ukumbusho, alafu unapoweka ukumbuki.
Ukumbusho huo kauchonge kwenye pete hiyo nyingine.
Ukumbusho huo ambaye yeye anasema pete na ukumbusho ndio maana anampa mtu milioni 10. Alivyoivua hakujua kama ina ukumbusho hiyo pete.
Ina ukumbusho.
Hakujua. Asituletee mambo ambayo watu tushachanganikiwa hapa. Mrs Nasibu kasha posti Mrs Nasibu huko, sisi tunataka tuone vitu vya ndoa hapa. Yes, tuvurugie habari kama mimi nilivyozivurumza. Inaonekana maybe Yami pamoja na Nandy kuna kitu anakuja kufanya. Kwa sababu Yami
Na inawezekana pia huyu Yami pengine azungumziwe, afadhali angeni wewe, pengine sio lebo. Pengine swala la mahusiano vile vile.
umeona Kuna ukakafu sijui.
Kuna mtu niliona ameandikaje? Sasa sisi tupo Njombe huko milioni 10 tutaipataje?
Sijakuelewa.
Kuna mtu amecomment akasema yeye yuko Njombe.
Si unakuja?
Atawezaje kuitafuta hiyo pesa apate milioni 10?
Pengine alivyokuja kufanya show huko
Alitupa namna gani?
nani huko. Kwa hiyo mnaweza mkaiona nyinyi watu wa Njombe milioni 10 zipatikane Dar es Salaam.
Kabisa. Kwa hiyo kile ambacho alichokiandika Yami bado hakijaeleweka ni nini hasa analenga. Lakini kuna watu washahukumu, wanasema kuhusiana na swala zima la lebo.
Ila watu msihukumu.
Wanasema Yami alivyotoka pale katoka kweli kiustaarabu, hata mimi niliona. Na wote tuliona hapa jamani.
Wote tuliona.
Mikataba imeletwa, amesaini, amepewa blessing na hata Nandy alimwandika Yami akamwambia nakutakia maisha mema mwanamuziki. Akamwandika Yami na mpaka amemuita mwanamuziki kwa sababu anaona ana kitu ndani yake. Hauwezi ukaitwa mwanamuziki bila kuwa wewe una zile ala za muziki ziko kichwani. Mpaka akampa hizo blessing na nini. Kwa hiyo tusitengeneze utata ambao wao wenyewe watashindwa kujiweka wapi. Kwa sababu Nandy ameondoka kwa heri. I mean Nandy amemuondosha Yami kwa heri. Mkataba umeisha, tumesainishana, tumeondoka. Mpaka kampa blessing zote kaondoka. Na siku ya birthday pia alimuishi. Kwa hivyo basi yale maneno ya kuanza kumchonganisha Nandy na Yami, jamani tuache.
Acheni.
Oh, mara kaiba pete, oh mara kafukuzwa, oh, tuache. Kilichokuwa nyuma ya carpet bado sisi hatukifahamu. Mimi leo nilikuwa nafanya jitihada za kumtafuta meneja wa Yami. Bahati mbaya hajapatikana, yani hapatikani kabisa. Nimemrudia mara 10 kidogo.
Mambo ni mengi.
Hapatikani. Na hata yeye mwenyewe pia anaona ile pressure ya waandishi, ndio maana muda mwingine anaamua bora kuzima simu apumzishe fuvu. Lakini